Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inayosema hivi kwamba kuna makundi makuu matatu ya watu hapa duniani. Je, kati ya makundi haya matatu wewe upo kwenye kundi gani? Na nini ufanye ili uwe ni mtu tajiri, usiwe mtu maskini hapa duniani? Inawezekana kwenye maisha yako huelewi wewe upo kundi gani, kwa sababu watu wenye fedha haupo, watu maskini sana haupo, watu wa saizi ya kati haupo. Yaani unakuta kuna kipindi kwenye maisha unashangaa haueleweki uwekwe kwenye kundi gani. Sasa leo nataka nikuelezee haya makundi matatu, features zake au vitu vinavyoandama yale makundi, na wewe uangalie upo kundi gani na nini ufanye sasa ili uweze kuvuka daraja na kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Kumbuka, kihalisia hakuna mwanadamu yeyote ameumbika kuteseka, kuumia, kuwa ni mtu asiye na thamani hapa duniani. Kama kwa kipindi hichi unapitia mambo magumu, unapitia hali ngumu, na unapitia kipindi ambacho umekata tamaa, huna mwelekeo, hujithamini, basi ni wakati mwafaka wa kuanza kutafakari upya juu ya maisha yako. Angalia wewe ni nani, kwa nini upo hapa duniani, unatakiwa kufanya nini ili uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Sasa turuke moja kwa moja tuangalie hayo makundi makuu matatu. Kundi la kwanza kabisa la watu hapa duniani ni maskini, au tunasema ni wasio nacho. Maskini ni watu ambao kila siku wanatia huruma, kila siku wana uhitaji, kila siku hawawezi wakatimiza haja zao, hawawezi waka afford zile basic necessities. Wanakuwa ni watu ambao wamekata tamaa ya maisha, wanalaumu kila kitu na hawana mipango mikakati ya kuweza kuwaondoa kwenye ile hali ya umaskini. Wameshazoea, wameshakuwa comfortable na wameshasema mimi nimeumbika kuwa maskini. Sasa ukiwa kwenye kundi hili, ni kundi la kuchukia sana, ni kundi ambalo yafaa anza kusema mimi sitaki kubaki kwenye kundi hili, lazima kundi hili nitoke, lazima kundi hili sio sehemu ya maisha yangu. Mimi nimezaliwa kuwa juu, sio chini, nimezaliwa kichwa, sio mkia, nimezaliwa kustawi, kufanikiwa, kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Kama upo kwenye kundi hili na bado una enjoy maisha ndani ya kundi hili, ni muda mwafaka wa kutoka haraka sana. Ni muda mwafaka wa kusema mimi sio fungu la kukosa, mimi sio fungu la kukataliwa, mimi sio fungu la kukata tamaa, mimi sio fungu la kukosa mafanikio hapa duniani. Kumbuka, mafanikio, utajiri, heshima, vyote vimeumbika kwa ajili yako. Hajaumbiwa kuku, hajaumbiwa bata, hajaumbiwa nguruwe, hajaumbiwa kiumbe chochote. Wewe ndio umepewa mamlaka ya kumiliki kila kitu na kukipangia na kukipa majina na kuamuru, fanya hili, wewe fanya hiki, wewe utakuwa hapa. Sasa kwa nini uanze kuabudu, kuheshimu na kuwa mnyonge mbele ya utajiri, mbele ya heshima, mbele ya biashara, mbele ya mafanikio? Amka leo, anza kujituma, anza kupambana. Wewe ni wa juu, sio wa chini. Lakini kundi la pili ni watu wenye kipato cha wastani. Watu wenye kipato cha wastani wale watu ambao unakuta labda ameajiriwa au muda mwingine amejiajiri, lakini chanzo kikubwa cha kipato chake unashangaa ni nguvu zake. Yaani ili apate fedha, ili apate utajiri, basi yeye mwenyewe ndo ahusike moja kwa moja kwenye shughuli. Sasa hii ni hatari kwa sababu itafikia hatua umekosa nguvu, huna mwelekeo kwenye maisha, unawezekana umepata ugonjwa. Sasa inakuwaje? Nini utafanya? Sasa ndio maana unapokuwa kwenye kundi la kipato cha wastani, ili uweze kuvuka zaidi, anza kuweka akiba, anza kuongeza ubunifu zaidi, tafuta namna ya kuajiri watu wengine, fanya watu waanze kutumikia watu wengine, waajiri, wape kazi, boresha, tengeneza mfereji mingi mingi ya kuingizia kipato. Hakika ukiweza kutoka eneo lako la kujidai na kuanza kufanya mambo ya tofauti na yale uliyoyazoea, basi nakupa tiketi kwamba utafanikiwa, utafika mbali, utakuwa mtu bora, utafanya mambo makubwa kwa njia rahisi na nyota yako itang'ara. Kumbuka hapa duniani hujaumbika kuja kuteseka. Kumbuka hapa duniani hujaumbika kuja kuwa ni mtu asiyeonekana. Kumbuka hapa duniani umeumbika kuwa ni mtu bora wa thamani, mwenye kipawa cha kuweza kubadilisha historia, mwenye kipawa cha kuweza kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Sasa kwa nini uzidi kuridhika na kile kidogo ulicho nacho? Uridhike kuwa ni mtu wa wastani, lazima uwe juu. Na leo Ndo siku yako ya kufanikiwa. Lakini kundi la tatu ni kundi la matajiri. Watu hawa ni watu ambao wamebarikiwa. Watu hawa ni watu wenye fedha, utajiri, wana kila kitu wanachokihitaji, wanaweza kufanya kitu chochote, wana nguvu kubwa ya maamuzi na kibali kinakuwa juu yao na kinawaandama kila mara. Ni watu wanaopata upendeleo, ni watu ambao wako tayari kutajirishwa zaidi, wapo tayari kushikwa mkono zaidi ili wapewe fursa nyingi kwenye maisha. Watu hawa ni wafanyabiashara na wawekezaji. Ukiwa hapa duniani usikubali kuzidi kuendelea kunyanyaswa, kupewa ajira tu na kufanya kazi tu kwa watu, kwamba wewe huwezi ukainuka, wewe huwezi ukafanya kitu chako. Kumbuka, unapokuwa umejiajiri au unafanya kazi yako mwenyewe kama uwekezaji au biashara, kwanza unakuwa ni mbunifu, lakini pia unakuwa na uwezo wa kuendeleza kile kitu kwa sababu utakuwa na passion ya kukifanya. Kumbuka, leo ni siku yako ya kutoka kwenye maumivu, siku yako ya kutoka kwenye makundi yasiyofaa kwenye maisha yako, siku yako ya kuchagua marafiki sahihi, siku yako ya kuamua kuwa mtu wa tofauti, mtu asiyeumia tena na umaskini, asiyeumia tena na hali ngumu, asiyeumia tena na matatizo hapa duniani. Kumbuka, leo ni siku yako ya kutoka, kufanikiwa, kuwa mtu bora na kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Anza kuwavutia matajiri, anza kuvutia utajiri. Ili utajiri upate, lazima uvutie, lazima uishi, lazima ukubali na kusema mimi nitafanikiwa hata kama wengine hawataki. Mimi nitapenya hata kama wengine wananikatisha tamaa. Nitafanya mambo makubwa, nitafanikiwa kwa njia rahisi na nyota yangu itang'aa hapa duniani. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kama unataka utajiri, heshima na mafanikio na kuacha alama ya kudumu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.